Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ya leo, na Bwana ametupa ujumbe ambao tunakwenda kushirikiana pamoja, ujumbe wenye kichwa chenye maneno yanayosema ubora wa kutii na kusikia sauti ya Bwana. Ubora wa kutii na kusikia sauti ya Bwana. Maandiko ambayo tunayasoma yanatoka kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Biblia inasema, naye Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ndugu zangu, kwa kuanza tu niseme kwamba mahusiano kati ya Mungu na watu wake yanajengwa katika msingi imara wa kutii na kuisikia sauti yake. Kama hakuna kutii na hakuna usikivu katika sauti ya Mungu aliye hai, haiwezekani mahusiano ya mtu na Mungu kuwa bora. Sasa Mungu anafurahia na kupenda sana sadaka sana. Ukisoma Biblia vizuri utaona jinsi ambavyo inamuelezea Mungu anavyoipenda sadaka, kwa sababu kwenye sadaka Mungu ameweka ubora. Ninapozungumzia ubora, nataka upate tafsiri ya kwamba kwenye sadaka kuna vitu vizuri vya kumnufaisha mtu, vya kumnufaisha mtu. Kwa hiyo kuna ubora katika sadaka, na Mungu anapenda sana sadaka, na ndio maana alimwambia Ibrahim amtoe mwanae. Ukiangalia Agano la Kale hivyo sadaka. Na ukiangalia walipokuwa wakitoa wakati ule mbuzi, ng'ombe, kondoo, mafahari yale, Mungu alikuwa anapenda sana mafuta yale. Mafuta yakichomwa namna hii, yakiteketezwa, alafu yakadondosha yale mafuta, yakatoa moshi, ule moshi ukaenda kwake, ile harufu Mungu alikuwa anapenda sana. Kwa hiyo katika sadaka ile, yale mafuta Mungu alikuwa anapenda sana, alikuwa anapenda sana. Lakini ukiacha ubora ambao uko kwenye sadaka, kuna ubora ambao Mungu ameuweka kwenye swala zima la kutii, kwenye swala zima la kutii, kwamba mtu akitii kuna ubora fulani anaupata, ubora fulani anaupata. Sasa kutii kumebeba ubora ambao mtu akitekeleza anapata huo ubora ulio ndani ya kutii. Lakini sadaka na yenyewe imebeba ubora ambao mtu akimtolea Mungu kuna ubora ulio kwenye sadaka anaupata. Sasa basi, ukiweka sadaka na swala la kutii, Mungu anafurahia zaidi, anafurahia zaidi kutii sauti yake kuliko kumpa sadaka, kuliko kumpa sadaka. Na anafurahia zaidi mtu mwenye usikivu juu ya sauti yake kuliko yale mafuta yaliyokuwa yanadondoka wakati sadaka ya kuteketezwa inapelekwa kwa Bwana. Ndio maana Samueli anamuuliza Sauli, kwa sababu Sauli alipewa maagizo, anaambiwa kwenye ule mstari wa 18, sura ile ya 22 Samueli wa kwanza mstari wa 18, anaambiwa hii ni sauti ya Bwana yenye maelekezo. Anaambia kisha Bwana akakutuma safarini akasema, Enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Kwa hiyo unaiona kwamba hii ni sauti ya Bwana yenye maelekezo. Anaambiwa akapigane nao Waamaleki, akawaangamize mpaka watakapoangamia kabisa. Lakini huyu bwana hakuitii sauti ya Bwana. Na kwa nini hakuitii sauti ya Bwana? Kwa sababu hakuwa na usikivu. Hakuwa na usikivu. Hakuwa na usikivu. Ndipo sasa Samueli, ule mstari wa 22 anamwambia, naye Samueli akasema, je, Bwana hakuzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu? Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Hilo ni swali la msingi sana. Anamtaka Sauli mfalme ajifanyie ukaguzi. Ajifanyie ukaguzi. Kwa sababu alipewa maelekezo kwamba akamwangamize wale Waamaleki wote, kisiwepo kitu ambacho kinakuja kiko hai. Yeye akamleta mfalme akiwa hai, na bado akaleta ng'ombe wanono wanono, akawaleta, wala hajawaangamiza. Na alipoulizwa alisema watu wamemletea Bwana hizo ng'ombe ili kumtolea sadaka, ili kumtolea sadaka. Maana walikuwa wanajua Mungu anapenda sadaka na sadaka imebeba ubora. Kwa hiyo Samueli anamuuliza, anamwambia, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Hilo ni swali la mtego sana. Maana yake anamwambia hivi, ukiwekewa mambo haya mawili, kutii na kumtolea Bwana sadaka, chagua kutii. Kwa sababu swala la kutoa sadaka limebebwa na utii, lakini utii haujabebwa na sadaka. Chukua hiyo. Swala la kutoa sadaka limebebwa na hali ya kutii sauti ya Mungu, lakini hali ya kutii sauti ya Mungu haijabebwa na sadaka. Kwa sababu hiyo, kutii ni bora kuliko sadaka na dhabihu. Kutii ni bora kuliko sadaka na dhabihu. Ndio maana anamwambia mstari wa 23 pale anamwambia 22 kuendelea pale chini, angalia, maana yake zingatia, maana yake kuwa makini, maana yake tilia maanani. Kutii ni bora kuliko dhabihu moja, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Anaambia kama unamtolea Bwana sadaka alafu huna utii kwake, hiyo sadaka ina maana gani? Maanake swala la kutii limebeba ubora. Kutii ni bora. Swala la kutii limebeba ubora mkubwa kuliko swala la sadaka. Ndio maana anasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu, kuliko sadaka. Leo hii sisemi kwamba ni vibaya, tumeweka mkazo sana kwenye watu kutoa sadaka, ni sawa, lakini ni lazima tuangalie kwamba ubora uliobebwa na sadaka hauwezi kuzidi ubora uliobebwa na swala la kutii sauti ya Bwana. Swala la kutii sauti ya Bwana limebeba ubora mkubwa kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu kuliko swala la kutoa sadaka. Kama nilivyokuambia, sadaka imebebwa na swala zima la kutii sauti ya Bwana, lakini swala la kutii sauti ya Bwana halijabebwa na sadaka. Therefore, kutii kutabaki siku zote kuwa bora kuliko sadaka, kuliko sadaka. Na anasema na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Maanake sadaka inapotolewa, yale mafuta yanavyodondoka, Mungu alikuwa anafurahia. Anasema Mungu anafurahia zaidi usikivu wako kuliko yale mafuta yanayokuwa yanadondoka kwenye sadaka. Kwa hiyo kama unamtolea Mungu sadaka na huna usikivu wa ndani wa kufuata sheria zake na maagizo yake, Mungu anasema kwake hiyo sadaka haijabeba ubora kama swala lako la usikivu.
Na unajua mahubiri mengi yanapita, tunahubiriwa kanisani kila Jumapili, kila wiki, kila siku, lakini si watu wengi wenye usikivu wa ndani kwa habari ya sauti ya Bwana, sio wengi. Sasa Mungu anasema kusikia ni bora kuliko sadaka yako, kuliko mafuta ya beberu, kuliko mafuta ya beberu, kuliko mafuta ya beberu. Kwa sababu hiyo Samuel anamuuliza Sauli, mbona basi hukuitii sauti ya Bwana? Ulijali tu kwenda kutoa sadaka, lakini hukujali kuitii sauti ya Bwana. Ulikimbilia tu kuzirukia nyara hizo nini na kwenda kutoa hizo sadaka, lakini hukutafakari ubora uliokuwa kwenye kutii sauti ya Mungu aliye hai. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Mstari wa 21 anasema, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu huko Gilgal. Lakini unataka kujiuliza, sawa, ni jambo jema kumtolea Mungu sadaka, lakini vipi swala la kutii? Ndio mlifuata maelekezo yake? Mlifuata maelekezo yake? Kwa hiyo unaweza ukaona katika maisha yetu sadaka haiji kwanza. Kinachokuja kwanza ni swala la sisi kuwa na usikivu juu ya sauti ya Mungu, alafu kuitii sauti ya Mungu, alafu ndiyo kutekeleza kama kutoa sadaka na vitu vingine. Yapo maagizo ya Mungu au ipo sauti ya Mungu kwa habari ya nini tufanye kwenye ndoa zetu. Ipo sauti ya Mungu kwa habari ya nini tufanye katika huduma zetu. Ipo sauti ya Mungu kwa habari ya nini tufanye katika maisha yetu binafsi. Wewe kama mtoto wa kike, wewe kama mtoto wa kiume, wewe kama msichana, kama mama. Ipo sauti ya Mungu. Unapoisikia lazima uwe na usikivu. Ukishavuta usikivu kujua Mungu ananiambia nini, ndipo ikupeleke kwenye kutenda, ndipo ikupeleke kwenye kumtii Mungu. Lakini viko vitu vingi vinavyotufanya tusiitii sauti ya Bwana. Sauli anasema hapa aliwaogopa watu, aliwaogopa watu kwa sababu watu walionekana wanataka sana sadaka, wanataka sana zile ng'ombe na nini hivyo vitu. Kwa hiyo akawaogopa wale watu, akawaogopa wale watu. Ule woga, ile hofu ilimzuia asisikie, asiwe na usikivu wa kujua Mungu alimpa maelekezo gani, na kwa sababu hiyo akashindwa kumtii Mungu. Leo hii wewe kwenye maisha yako inawezekana una woga na hofu kwa habari ya maisha, una woga na hofu kwa habari ya mambo mbalimbali ambayo yanakufanya usiweze kumtii Mungu. Maana yake hapa kwa Sauli, sauti ya watu ilikuwa na nguvu kuliko sauti ya Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo hakuweza kumtii Mungu. Inawezekana huko kwenye ndoa yako, sauti ya boyfriend wako huko ina nguvu kuliko sauti ya Mungu kwa habari ya kutunza ndoa yako. Sauti ya mambo ya kupenda fedha na mambo ya kidunia na mambo ya starehe ina nguvu kubwa ndani yako kuliko sauti ya Mungu. Kwa sababu hiyo lazima ushindwe, utashindwa tu kuwa na usikivu na kumtii Mungu aliye hai. Lakini utakuja Jumapili, utamtolea Mungu hivyo vijichenchi, utamtolea Mungu hivyo vijifedha ulivyo navyo, lakini ndani unajua kabisa hujaitii sauti ya Mungu aliye hai. Chukua neno hili, anauliza swali, unadhani kwamba Bwana huzipenda sadaka, huzipenda sadaka sawa sawa na kutii sauti yake? Na kutii sauti yake. Mungu pamoja na kupenda kwake sadaka, lakini swala la utii analipenda zaidi kuliko hiyo sadaka. Kwa hiyo unaweza ukaona Ukaona sasa anaendelea anasema kwamba kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Manake unaposhindwa kumtii Bwana kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye ujana wako, kwenye huduma, maana yake wewe unakuwa huna tofauti na mchawi. Huna tofauti na mchawi, mtu anaye practice divination kwenye Kiingereza wanasema. Lakini unakuwa mkaidi, unakuwa mkaidi na unakuwa mtu kama kafiri ambaye unakuwa kama muabudu sanamu vile, kwa sababu unapoacha kumtii Mungu maana yake kuna vitu unavyovifuata. Kwa hiyo wewe unakuwa kama muabudu sanamu. Kwa hiyo swala la kuto kuisikiza sauti ya Bwana na kuitii, yani ni swala lenye uzito sana, lenye uzito sana. Na ndio maana Mungu alipoona neno lake limekosa nafasi kwenye moyo wa Sauli, hata sadaka yake hakuipokea. Hata sadaka yake hakuipokea. Pamoja na kwamba walikusudia kumtolea Mungu sadaka, Mungu alipoona neno lake limekosa nafasi kwenye mioyo yao, hakupokea hata sadaka yao. Kwa kutoa sadaka kwao, kwa kutoa sadaka kwao kuna ubora waliokuwa wanautarajia. Walikuwa wanautarajia, wasijue kwamba kutii kumebeba ubora zaidi ya ule wa kwenye sadaka. Unanufaika zaidi unapoitii sauti ya Bwana kuliko unapotoa sadaka bila kutii sauti ya Bwana, bila kutii sauti ya Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ilivyomkosti sasa, ilivyomkosti Sauli. Alipofika mahali anasema, anamwambia Samuel, mimi nimetii, Samuel anamwambia, mbona nasikia kuna makundi ya ng'ombe huko analia na nini? Hivyo ni vitu gani? Unajua, unaweza ukawa kwenye ndoa, ukiulizwa na mkeo, ukiulizwa na mmeo, unasema mimi nimeitii sauti ya Bwana. Lakini nataka nikwambie hivi, unaposhindwa kuitii sauti ya Mungu, hata kama watu hawajakuona, tayari ulimwengu wa kiroho umeshatambua kwamba wewe hujaitii sauti ya Bwana. Kwa hiyo hata ungemwambia mchungaji wako, hata ungewaambia waumini wako, hata ungemwambia mke wako, mimi nimeitii sauti ya Mungu, bado mbingu zinatambua. Kwa hiyo Sauli alikuwa anamwambia Samuel, kwa sababu Samuel alikuwa hajamuona, Samuel alikuwa yuko mbali na Sauli. Kwa hiyo Sauli anataka kumdanganya mtumishi wa Mungu kwamba yeye ametekeleza mambo sawa sawa na maagizo ya Bwana. Lakini Samuel akamwambia, mbingu zimeshaona na tunasikia sauti ya wanyama huko. Kutii ni bora kuliko. Samueli akaamua kuondoka zake. Ndipo Sauli ananyanyua mikono anamwambia, nimemtenda Bwana dhambi, naomba unisamehe. Samueli akamwambia hivi, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Bwana na yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Aliposhika joo la Samueli namna hii, lile joo likararuka. Akamwambia kama joo hili lilivyoraruka namna hii, ndivyo Bwana amerarua ufalme wako na kumpa jirani yako. Iko gharama kubwa sana kwa mtu ambaye anashindwa kuzingatia kuitii sauti ya Bwana, hata angetoa sadaka namna gani. Unaposhindwa kuitii sauti ya Bwana, madhara yake, ile nafasi ulionayo Mungu anaweza akampa jirani yako ambaye anaonyesha utii zaidi. Anaonyesha utii zaidi. Jirani yako anayeweza kufuata maelekezo ya Mungu aliye hai. Iko gharama kubwa pale mtu anapochagua kuto kumtii Mungu, kuto kumtii Mungu. Kwa hiyo nataka kusema namna hii kwamba swala la kutoa sadaka ni swala jema na tunalisisitiza vizuri kabisa, lakini hilo haliji kwanza. Hilo haliji kwanza. Kinachokuja kwanza ni kuitii sauti ya Bwana, kwa sababu kutii kumebeba ubora mkubwa kuliko sadaka. Kutii kumebeba ubora mkubwa kuliko ubora ulio ndani ya sadaka. Kwa hiyo tusihangaike tu na ubora ulio katika ndani ya sadaka. Huo ni ubora mdogo sana. Kuna ubora mkubwa zaidi uliobebwa na swala la kutii. Ndio maana anasema kutii ni bora kuliko Ukiweka ulinganifu kati ya sadaka na swala la wewe kumtii Mungu, kutii kumebeba ubora, kumebeba manufaa zaidi kuliko sadaka. Sasa hii haimaanishi usitoe sadaka, kwa sababu unapotii maagizo ya Bwana ndipo swala la sadaka linakuja kubebwa na utii. Lakini kutoa sadaka hakuwezi kukabeba utii. Maana yake ni nini? Unaweza ukatoa sadaka bila kumtii Mungu, lakini huwezi kumtii Mungu bila kutoa sadaka. Chukua hiyo kabisa. Unaweza kutoa sadaka bila kumtii Mungu, lakini huwezi kuitii sauti ya Bwana bila kutoa sadaka. Mungu awabariki sana. Chukua neno hili, liingize kwenye maisha yako, lifanyie kazi. Mungu akupe neema uweze kuwa msikivu, wewe na mimi tuweze kuwa wasikivu, tuweze kutambua kwamba swala la kutii limebeba viwango vikubwa vya ubora kuliko ubora ulio katika sadaka, na therefore lazima tuzingatie sana katika kuitii sauti ya Bwana, sauti ya Bwana kuliko sadaka, kuliko sadaka. Kwa hiyo tumeona kwamba sababu kubwa iliyomfanya Sauli kutokutii ni kwamba moja, aliwaogopa watu, na mbili, akaitii sauti yao. Kwa hiyo sauti ya watu ilipata nafasi kubwa ndani yake kuliko sauti ya Mungu. Hofu ni kitu kibaya sana. Hofu itakufanya usisikie sauti ya Mungu, ukasikia sauti ya mazingira, ukasikia sauti ya bosi, ukasikia sauti ya nani, ukasikia ambayo itakupeleka nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu atupe neema na atusaidie katika ubinadamu wetu, tuweze kuipa sauti ya Mungu nafasi kubwa ya kutawala mioyoni mwetu. Mungu atuondolee hofu, atuondolee woga. Daudi anasema nalimuita Bwana naye akaniponya na hofu zangu zote. Hakuna namna tunaweza tukampendeza Mungu kama maisha yetu yanatawaliwa na hofu. Biblia inasema hatukupewa roho ya woga na iletayo hofu na mashaka. Hapana, tumepewa roho ya nguvu, ya kiasi, roho ya kumpendeza Mungu aliye hai. Watoto wangu wote mnaolisikia neno hili la Bwana, Mungu awabariki. Muwe wajasiri kwenye ndoa zenu, wajasiri katika huduma, msikate tamaa, lakini tuwe na shauku moja tu ya kumtaka Bwana atupe usikivu wa sauti yake, na therefore tuweze kuitii sauti yake, na kwa sababu hiyo tutaweza kunufaika na ule ubora ulio katika hali ya kumtii Mungu aliye hai. Waangalie wote waliomtii Mungu, jinsi ambavyo walinufaika na ule ubora. Muangalie Yusufu, alichagua kumtii Mungu kuliko jambo lingine lolote. Nuhu aliamua kumtii Mungu, kuitii sauti ya Bwana kuliko jambo lolote. Ibrahim aliamua kuitii sauti ya Bwana kuliko jambo lolote, na walinufaika na ule ubora uliokuwa katika hali ya kumtii Mungu aliye hai. Ni maombi yangu kwa Bwana kwamba Mungu anisaidie mimi na akusaidie wewe. Inapofika kwenye swala la kuisikia sauti ya Bwana na kuitii, tusitetereke wala tusiangalie kulia na kushoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kushukuru kwa uaminifu wako e Bwana. Neno hili haujalipeleka bure kwa msikilizaji wangu. Baba Mtakatifu, umemkusudia Mungu wa pekee ili yeye aweze kuwa na usikivu katika moyo wake kwa habari ya sauti yako, na Mungu Mtakatifu aweze kufika mahali pa kutii sauti yako e Bwana, kwa sababu kutii ni bora kuliko sadaka. Tumekuwa tukitoa sadaka sana, lakini bila kukutii wewe e Bwana. Sauli alitoa sadaka, lakini ulizikataa sadaka zake kwa sababu ulikuwa unataka utii kwanza kabla ya sadaka. Mungu, nakushukuru kwa uaminifu wako. Bariki watoto wako e Bwana. Mungu Mtakatifu, tusaidie, tuongoze 2025 e Bwana, ikawe yenye kukutii wewe zaidi na kuisikia sauti yako. Tupe usikivu wa rohoni e Bwana, yale unayoyataka tuyafanye kwenye ndoa zetu, kwenye utumishi wetu, kwenye maisha yetu e Bwana, ili jina lako likapate kutukuka. Tusaidie katika udhaifu wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya hofu, woga, mashaka, Mungu tunavunja na kuharibu e Bwana, katika jina la Yesu. Tupe ujasiri wa kutenda mapenzi yako e Bwana, sawa sawa na utukufu wako na uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kushukuru, amen.